Mpenzi wa Junii TV Online, karibu kufuatilia kile ambacho kimejiri kwenye kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu katika Mahakama Kuu mnamo Septemba 8 mwaka 2025. Majaji wameingia mahakamani. Kesi hii inasikizwa na majaji watatu wa mahakama. Anasimama karani anasoma criminal case number 1960 mkwaju ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Anasimama Nasoro KATUGA, wakili wa serikali, anajitambulisha na kusema tupo pamoja na Jobu Mrema, Thawabu Isa, Mosie Kahima, Harrison Lukosi, Cuthbert Mbiringi na Winiwa Kasala. Mshtakiwa yupo, naomba upande wa utetezi waweze kujitambulisha. Anasimama wakili wa kike, lakini hapa watu wanamshangaa kwani hawamjui. Anajitambulisha na kusema anaitwa Neema Saruni, ni wakili namwakilisha mtuhumiwa aliyepo mbele ya mahakama hii tukufu, na kwa uwakilishi huo kwa mjibu wa pro bono, na nilipata wasaa wa kuonana na mteja wangu nikakutana naye. Ninaiomba mahakama impatie nafasi aweze kuelezea. Jaji anaandika kidogo na kisha anasema ngoja kwanza upande wa mashtaka waseme kesi hii imekuja kwa hatua gani. Wakili wa serikali KATUGA anasema kesi ilikuja kwa njia ya preliminary hearing na ya kuwa wao wako tayari. Kabla ya kuendelea na shauri, KATUGA anasema upande wa jamhuri wana konsani kadhaa kama watapewa nafasi kuelezea. Anasema kuwa wako tayari na pre-talking na preliminary hearing. Jaji anamwambia asubiri kwanza, anaandika kidogo. Anasimama wakili Neema Saruni na anasema tumemsikia wakili wa serikali KATUGA, lakini lipo swala la uwakilishi wangu, ikipendeza mteja apewe nafasi. Jaji anasema sema wewe kwanza. Neema anasema niliwasiliana na mteja wangu, yeye akasema atajiwakilisha mwenyewe, hayuko tayari nimwakilishe. Mheshimiwa Lissu anasimama anasema nawashukuru majaji kwa kunipatia mawakili. Pamoja na kwamba mimi sikumwomba na simfahamu wakili Neema Saruni, alikuja mwenyewe kuniomba kwenye gereza la Ukonga. Alijitambulisha na kuniambia kuwa yeye ndio amepewa hilo jukumu. Nilifurahi kwa yeye kufanya hivyo, walifanya vizuri sana. Sasa Mheshimiwa Jaji alivyokuja na kunielekeza, nilimjulisha kuwa kwenye kesi kubwa kama hii ambayo ni kosa kubwa kuliko yote kwa mujibu wa ibara ya 28 kwenye kosa nililoshtakiwa kwa kusema maneno, kosa la aina hii nitajitetea mwenyewe, kwa sababu inabidi tuambiwe na nchi, ukisema maneno yasiyowapendekeza watu fulani fulani unaweza kuhukumiwa kifo. Kwa sababu hiyo nikasema kuwa nitajitetea mwenyewe. Mimi niliyesema hayo maneno nitajitetea na niwasikilize hao wanaosema nimefanya uhaini kuwa nimetenda makosa hayo. Naomba pia mfahamu, kabla mahakama hii haijaniteulia mawakili, toka tukiwa Kisutu sijawahi kuwa na upungufu wa mawakili zaidi ya 50 na baadhi yao wapo hapa leo. Niliwaambia ambayo nimesema hayo kwenye kesi kama hii, sitataka mtu anizungumzie. Nilisema hivyo toka Kisutu na tulielewana. Nafahamu uzito wa kesi kama hii, waheshimiwa majaji. Anayeshtakiwa ana haki ya kuwakilishwa na mawakili hata kama hana uwezo Mahakama itamtafutia mawakili wa kumsaidia. Mimi uwezo ninao, na swala la kwamba sina uwezo hilo halipo. Mimi uwezo ninao. Pili, watu wanaostahili kuwekewa mawakili ni wale ambao wanakabiliwa na makosa makubwa na hawawezi kujitetea wenyewe. Mimi nina uwezo wa kujitetea mwenyewe. Mimi ni wakili wa mahakama hii kwa miaka 23 hadi leo hii kama wakili. Nimefanya kazi ya wanasheria. Huu ni mwaka wangu wa 31. There is no question whatever so to defend myself. Najitetea mwenyewe kwa sababu this is ultimate test. Huu ndio mtihani mkubwa wa mfumo wetu wa kisheria. On this one, kwa heshima zote, I will take this full responsibility for myself. Nitaweza to the best of my ability. This is about my life. I will defend myself to the fullest. Naomba niseme jambo kuhusu hili jopo la mawakili toka Kisutu. Naomba katika kesi hii waendelee kuwepo, wanisaidie kwenye research, maana gerezani hakuna mtandao, hakuna library kule. Waendelee kuwepo ili wanisaidie nijitetee kwa ukamilifu, na kama hilo litawapendekeza nitafurahi kama watatambulishwa, na pia hata huyu wakili Neema Saruni atakubali na yeye awe sehemu ya jopo hilo la mawakili watakaonisaidia kufanya research. Majaji wanaandika kidogo hapa. Mawakili wa serikali KATUGA anasimama na kusema, tumefuatilia wenzetu, mshtakiwa pamoja na wakili wake. Kwa mujibu wa kifungu cha 329 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinatoa haki kwa mshtakiwa kuwa na uwakilishi kwenye kesi inayomkabili. Ingawa haki hii siyo ya lazima, busara ya mahakama ilimpa wakili kwa ridhaa yake, anaiambia mahakama hii kujitetea mwenyewe. Kwenye hiyo hoja ya kujitetea mwenyewe, kwa kuwa amesema ni mbobezi wa sheria, hatuna pingamizi kwenye hilo. Lakini upande wa jamhuri unasita kukubaliana kwenye hoja ya kuwa ana mawakili ambao watamsaidia kufanya research na watambulishwe. Hatupingi wao kufanya research, lakini tunapinga wao kuingia kwenye rekodi. Anaendelea, pale kunapokuwa na kesi ya pande mbili, lazima wakili apate nafasi ya kuwa na mtu anayemwakilisha. Hawa wasitambulishwe kabisa. Mheshimiwa Lissu ameulizwa, unasemaje? Anasema mimi sina shida hata tusipowatambulisha, tuendelee kwenye mambo ya msingi. Nilidhani ni jambo dogo lisingekuwa na nongwa, kama wenzetu wameona ni nongwa, basi tuendelee na kazi hiyo leo, mimi sina shida. Jaji anasema wakili Neema anakuwa discharged na mahakama, ila kama ataendelea au kubaki na hiyo timu, sisi hatuna shida, mtamalizana naye. Pia kuhusu hiyo timu tunakuachia uendelee nayo kama ulivyoomba wakusaidie research. Anasimama wakili wa serikali KATUGA na kusema, tulikuwa tumejiandaa na jukumu la leo, lakini asubuhi ya leo tumepokea notisi of motion kwa mujibu wa kifungu cha 294 ibara ya kwanza na 293 cha CPA ikionekana imesajiliwa na mshtakiwa mwenyewe na imepitishwa na mkuu wa gereza la Ukonga. Kama imeshafika hapa mahakamani, tulikuwa na konsani hiyo na ipo kwenye mfumo. Kwenye hii notisi, waheshimiwa majaji, lipo ombi la pili kuwa ambalo ameleta maombi mawili, ameweka nia ya kuleta pingamizi kwenye hali ya mashtaka, lakini pia ana question mamlaka ya mahakama hii kwa maana ya jurisdiction ambayo yeye anaona lipo hapo kinyume cha sheria. Ameeleza mengi. Konsani yetu sisi ni kwamba linapotokea swala la mamlaka ya mahakama, yani jurisdiction, Mahakama mbalimbali yanasema tutaanza kwanza kutatua tatizo hilo kabla ya kuendelea na jambo lingine lolote. Hii ni kwa sababu huwezi kuendelea na jambo lolote ambalo una mamlaka nayo. Hivyo mshtakiwa anasema lazima tujiridhishe kwa jambo hilo, na yamesemwa pia kwenye kesi ya mahakama ya rufaa Thabiti Ramadhani Maziku Kisuku Salum Kaptula dhidi ya Amina Hamisi Taylor and another. Rufaa madai namba 68 ya mwaka 2021, ukurasa wa 4 wa rufaa hiyo, majaji wa rufani walisema swala la jurisdiction lilikubaliwa, lakini liamliwe kwanza kabla ya kuendelea na mambo mengine. Katika mazingira haya hatuwezi kuendelea, tuliamue jambo hilo lililoletwa na mtuhumiwa, amemaliza kusema KATUGA. Anakaribishwa Mheshimiwa Tundu Lissu, anasema kwamba sina pingamizi na mapendekezo ya wakili wa serikali mkuu. Kwa nini nimeleta hizo hoja mbili? Kwanza, tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2025 nililetewa summons kuwa nitasomewa mashtaka leo na kuyajibu. Sasa kwenye shauri kama hili kifungu cha 295 ibara ya kwanza cha CPA kinasema pale ambapo taarifa information, yaani charge sheet, haionyeshi kosa na haiwezi kurekebishika kwa mujibu wa kifungu cha 294, basi mahakama ina mamlaka ya kufutiliwa mbali, na hiyo ni immediately kabla ya mshtakiwa kujibu mara tu baada ya kusomewa hilo shtaka. Pili, naelewa concern kwamba kuna swala la mamlaka ya mahakama hii kusikiliza swala la jurisdiction linapaswa kuamriwa mapema. Ninachoweza kusema mimi nilikuwa nimejiandaa kwa hoja zote mbili, kwamba kuna kesi hapa au mahakama hii na mamlaka. Mimi niko tayari kwa lolote kati ya hayo. Mahakama iamue tuanze na lipi kati ya hayo mawili, mtanielekeza. Haya makosa ya uhaini yanakuja mara moja moja katika maisha ya binadamu. Kwa mara ya kwanza mwaka 1983 ndio kosa ya kwanza ya uhaini, kesi ya R versus Hatib Gand, na kabla ya hapo ilikuwepo ya mwaka 1970 kesi ya kwanza ya uhaini. Hii yangu ni kesi ya tatu ya uhaini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi kama hizi zinaweka misingi ya kisheria katika sheria. Kwa sababu hiyo, mahakama hii kama itaridhia kujibu swali la hivi hati ya mashtaka ya makosa ya uhaini inatakiwa kuwaje? Inatakiwa ni precedent nzuri na kubwa sana. It will be unfortunate kama mahakama haitajipa fursa ya kuangalia jambo hili kuhusu makosa ya uhaini, na ombi langu ni hilo. Ishu ya jurisdiction ni ishu ya hati ya mashtaka kama iko kihalali. Tufanye hiyo kazi ili tuweke kumbukumbu sawa, na rekodi hiyo itakumbukwa na dunia nzima kwamba Mahakama Kuu iliamua nini kuhusu mambo haya makubwa mawili. Hata siku ambapo mimi na nyinyi hamtakuwepo, mambo haya yatakumbukwa na vizazi vyote. Asanteni. Majaji wanaandika na kuteta kwa pamoja. Anainuka wakili wa serikali KATUGA anasema anaomba rejoinder. Amesema anapewa nafasi, anasema alichomwelewa mshtakiwa ni kuwa anakubaliana na maelekezo yetu. Wanachoamini mashtaka yanayopingwa kwa mahakama yenye mamlaka. Kwa hiyo anasisitiza liamriwe swala la jurisdiction, halafu ndio tuanze kujadili swala la uhalali wa mashtaka. Amemaliza KATUGA. Jaji Dastan Ndunguru anasema swala la jurisdiction ni swala la sheria. Kwa hiyo tuanza na swala la jurisdiction, alafu baadaye ndio tuendelee na swala la uhalali wa hati ya mashtaka. Anasimama Mheshimiwa Lissu.
Kuanza na swala la jurisdiction. Ameleta pingamizi kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii. Mheshimiwa Lissu anaanza kwa kusema, taarifa hii niliyoitoa nilishaitoa mapema huko nyuma, hasa hasa mahakama ya Kisutu. Naomba nibadilishe hiyo hoja kidogo sana. Hoja yangu isomeke kama mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hii kesi kwa sababu ya makosa mengi na makubwa yanayoonekana kwenye uso wa rekodi ya mahakama ya ukabidhi, yani committal court, yani ile mahakama ya Kisutu. Makosa hayo yameuharamisha utaratibu wote wa committal court. Anasema Kiingereza chake cha haya niliyoyasema ni hiki: under section 184 of CPA, on the face of record the committal proceedings include irregularities. Jaji anauliza tunaachana na hiyo kivipi? Anamjibu kuwa nilichokuambia kwa sasa ndio iwe rekodi yako na nitazungumzia kwa namna nilivyoiweka hii pingamizi kwa sasa. Tuendelee kwa utaratibu huo tafadhali. Mheshimiwa Lissu anaendelea, anasema naomba nianzie kuweka msingi wa kisheria. What is the law on committal proceedings? Hii sheria inasomeka na ikoje? Kifungu cha 261 cha CPA kinasema pale ambapo shtaka limepelekwa kwenye mahakama dhidi ya mtu yeyote kwa kosa ambalo haliwezi kusikilizwa na mahakama ya chini, basi mashauri ya ukabidhi, yaani committal case, itafanyika katika mahakama ya huko chini. Anasoma hapo hicho kifungu cha sheria kilivyoandikwa. Kwa hiyo committal proceedings ilipangwa kufanyika kwenye hiyo mahakama ya chini. Kifungu cha 184 of CPA kilipaswa kusomwa pamoja na kifungu cha 261 nilichosema hapo awali, ambapo hakuna kesi ya namna hii itaendelea. Sasa sheria inasema utaratibu wa committal lazima ufuate ili tuendelee vizuri hapa leo. Mahakama ya Rufani ya Tanzania imeweka msimamo wake kwenye masuala haya ya kesi ya Jamhuri dhidi ya Dodoli Kapufi na wenzake, Criminal Levy CAT at Mbeya. Ninayo nakala moja, niko gerezani, ukurasa wa 25 section 178 of the CPA creates a bar against of talking of cognizance unless the same has been investigated and the accused have been committed for trial. Kwanza lazima iwe proper investigated na pia iwe dull, yaani proper in accordance of the law. Hayo masharti kwa namna ya kuifanya hiyo kesi ifike hapa kwenye mahakama hii. Je, masharti hayo ni yapi? Masharti gani hayo? Kifungu cha 262 section ya kwanza cha CPA kinaweka sharti la kwanza la committal processes. Kinasema kwamba pamoja na mambo mengine, sharti la kwanza unapelekewa kwenye mahakama ya eneo ulilokamatiwa. Mimi nilikamatiwa Mbinga mkoani Ruvuma. Committal proceedings zimefanyika Kisutu, Dar es Salaam, kilomita nyingi kutoka Mbinga. Sheria ilisema nipelekwe nilipokamatiwa. Sharti la pili la kusomewa shtaka, kifungu cha 262 section ya pili cha CPA, na akitatakiwa na hatatakiwa asijibu. Sharti la tatu liko kwenye kifungu cha 262 section ya tatu of CPA. Baada ya charges kusomwa, mtuhumiwa aambiwe kuwa hatapaswa kujibu na atapelekwa gerezani.